Nikiwa mitaani huku nazungumza na wadau mbalimbali kwenye kipengele cha Spotika kujua kuhusiana na mpangilio wa makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la klabu bingwa. Na hapa nimekuja maeneo haya kuzungumza na wadau mbalimbali kusikia nini ambacho wao wanakizungumza, na kutokea hapa unaweza ukaona nimekuja na chuma hii hapa na ninaenda kuzungumza na wadau hapa kusikia wao wanasema kitu gani kuhusiana na mada hii tulionayo katika siku ya leo. Bana, kama unavyoweza kushuhudia hapa baadhi ya wadau ambao wako hapa, hao wote wana michezo bana, na sisi tuko hapa kuzungumza michezo, na kama ambavyo nimekwambia tunaangalia kuhusiana na draw ya kombe la shirikisho pamoja na ile ya klabu bingwa. Wanaambia kuhusiana na makundi yale ambayo yamepangwa kunako siku ya jana, wanayazungumzia vipi bana? Kwanza mambo vipi?
Eh bwana fresh.
Nijalie kwanza majina yako, wewe ni nani na maeneo haya pengine wanakutambua vipi zaidi?
Hapa mimi hawanitambui ila kwa majina mimi naitwa Steven Muhogo Kadinde. Natokea mitaa ya Goba ila hapa nimekuja tu kutengeneza chombo changu hapa. Kwa hiyo hapa hatutambuani kabisa. Nimekuja tu kwa fundi wangu hapa.
Hii Muhogo Kadinde, hii nickname pia imeingia hapa, au ndio jina ambalo liko kwenye vyeti kabisa?
Hiyo Muhogo ni jina ya mzee ila Kadinde ni ubini wa, yani ni ukoo. Kwa hiyo ni jina la mzee Muhogo Kadinde mbele.
Kwa hiyo ni jina lenyewe.
Hilo ni jina lenyewe.
Sawa sawa, hem tuzungumze bana. Draw ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa imepangwa kunako siku ya jana. Hem, nipe maoni yako kwa tukianzia labda kwanza wewe ni shabiki wa pande gani, alafu tukianza angalau kwanza na michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo tumeshuhudia yale makundi, kwa maana kwamba Young Africans akipangwa na baadhi ya timu ambazo unaweza kusema ni kama vigogo fulani hivi, timu kama TP Englebert Mazembe tunawafahamu, wamekuwa wakifanya vizuri, miongoni mwa timu ambazo zinafahamika, lakini pia MC Alger ambao wanaonekana kuwa kama kibonde kwenye kundi lao pia na yenyewe pia ni timu ambayo kidogo imekuwa ikifanya vizuri. Kwako wewe, kundi hili namna ambavyo lililopangwa, kwanza unaweza ukalizungumzia vipi?
Mimi naona amepewa kundi ambalo anastahili. Wale wote aliowapata sio wabovu. Sio wabovu kama anavyoshangilia yeye. Najua wale wote amekutana nao. Kuna huyu Waibenge, huyu Al Hilali. Ni mwaka juzi nadhani ile alimuondosha kwenye hatua ile mpaka akaangukia shirikisho mpaka akacheza fainali. Huyo Alger ni yule aliyecheza naye fainali. Naye ni mpinzani mkubwa.
Lakini huyu ni MC Alger, lakini waliocheza finali ni USM Alger. Yani kuna tofauti, kuna Usma alafu hawa ni MC Alger.
Hawa ni tofauti eh? Okay. Basi ndo maana kawekwa kibonde. All right. Lakini twende kwa Mazembe basi. Mazembe aliyekutana na Yanga ambaye alipigwa nje ndani sio huyu pia. Kwa hiyo na mpinzani naye mtani asiende kwa kukalili kwamba nakwenda kuchukua pointi tatu nje ndani. Hii game itakuwa ni ngumu na ni ngumu kweli kweli, kwa sababu Mazembe kabadilika kwa kiwango kikubwa sana. Mfano ule mwaka amepigwa nje ndani, mwaka uliofuata Yanga kaishia robo, huyu Mazembe kaenda nusu kabisa. Utaona utofauti hapa umekuwa umeachana kwa gepu gani hapa. Maana maboresho ya Mazembe, bosi alikuwa ameondoka, alikuwa hayupo, badala ya kurudi amejikita kweli kweli. Ndio maana unakuta kila timu inakosafiri yupo, kila timu inakosafiri yupo na amejikita. Ndio maana unakuta mabadiliko yameanza kuonekana. Kwa hiyo naona kutakuwa kuna burudani kwenye hili kundi.
Kwa hiyo unaniambia inawezekana Yanga asipojiangalia anaweza akapigwa kama ngoma.
Kupigwa kama ngoma hapana, kwa sababu naye yuko vizuri, mtani yuko vizuri. Mimi napenda kumpa sifa naye, ana wachezaji ambao wamesimama, quality iko vizuri. Tunaona wakiingia uwanjani kwamba wanakwenda kupambania kitu, wanakionesha, ila wasiende kwa dharau.
Hilo ni onyo ambalo unawapatia.
Wasiende kwa dharau, wamheshimu mpinzani. Hii game ni ngumu na ni ngumu kweli kweli.
Sawa, na ukitazama kikosi cha Yanga kuna wachezaji wengi kweli kweli wako pale. Na watu wengi wanaamini kwamba inawezekana wakaenda kufanya vizuri kutokana na aina ya wachezaji walionao. Sasa kwa sababu tunaendelea kuzungumza hapa na kuna wadau wengine pia hapa, na wenyewe tuzungumze kidogo alafu nitakurejea wewe uniambie ukiwatazama Yanga unaona nani ambaye labda anaweza akaenda kuwatoa kimasomaso kwa michuano hii. Hebu anza kufikiria kwanza hapo alafu zipange ndondo zako vizuri. Lakini kwa wakati huo pia niongee na mdau hapa. Bana, ndugu yangu niambie majina yako ni nani na pengine wewe chama gani hapa? Maana ukijua ukizungumza soka la Bongo ni pale Kariakoo, Msimbazi pamoja na Jangwani.
Mimi kwa majina naitwa Daudi Njiku. Kwa mpira yani mimi ni mshabiki wa Simba.
Wewe Simba. Mzee ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Nini kilikufanya kwanza ukaipenda Simba wewe?
Basi imetokea tunaipenda tu.
Sio kushinda labda mataji hivi.
Sio kushinda mataji. Yaani inaanzia udogoni, yani unajikuta unaipenda kama hivyo, kama wengine wanavyoipenda Simba.
Kwa hiyo unaniambia Simba hata isipobeba mataji wewe bado upo tu uami.
Hata isipobeba mimi siwezi kuhama.
Miaka 1000. Simba lialia kabisa.
Kabisa.
Kwa mfano akakuwekea ikaja hapa milioni 300 hapa alafu Simba hapo unaenda wapi?
Sasa hapo kuna utofauti hapo. Kuna swala la hela na ushabiki. Naweza nikachukua hela afu ya siku baadaye huwezi kujua roho yangu iko vipi.
Wewe kumbe wewe ndo mashabiki wanaonunuliwa.
Hakuna kama.
Wewe unasaliti.
Hakuna kama hivyo.
Sawa bwana, siku ya jana yalichezeshwa makundi, tuliona draw ya makundi na makundi yakapatikana. Tulikuwa tunajaribu kuzungumza kwanza makundi ya klabu bingwa. Young Africans tumesikia timu alizopangwa nazo MC Alger, kwa maana Al Hilal pia ambao tunawafahamu ni klabu nzuri, TP Englebert Mazembe pia wamepangwa hapo na Young Africans. Wewe ukitazama hili kundi kwanza unaliona ni kundi ambalo Yanga anaweza katoboa?
Kundi hilo ni gumu, hizo timu alizopanga nazo hizo ni kubwa. Akipambana, siwezi kumwombea mabaya mtani. Akipambana anaweza kutoboa. Ila kundi ni gumu. Hata Mazembe sio wabaya, ila hali vile vile wapo vizuri. Hata MC Alger, hata kwao kule unavyoona wanafanya vizuri. Kikubwa wao wapambane, ila kama watadelay ndio hivyo tena.
Wanasema ya Al Hilal ilikuja hapa ikacheza mechi ya kirafiki na Simba, na mara baada ya kucheza na Simba watu papatu papatu sare ya bao 1 kwa taabu, na wakati Simba hii ndio ilitoka kupigwa na Yanga mabao 5 msimu uliopita. Kwa watu wanasema huu mchekea.
Wakiangalia hivyo, ile mechi ya kirafiki tu huwezi kujua. Ila kikubwa wenyewe ajipange.
Na wewe ukiwatazama wale kama Al Hilal wale wana kocha Ibenge, Florent Ibenge ambaye tunamfahamu sana. Amewahi kuja hapa, amehusishwa na klabu za hapa Tanzania pia mara kadhaa, lakini hajaja. Unadhani pengine anaweza akawa labda ni turufu ya siri ya ushindi kwa Al Hilal watakapocheza dhidi ya Yanga? Anaweza akawasaidia kitu kwa sababu anazijua zaidi timu hizi.
Ibenge ni kocha mzuri, ashapita vilabu vikubwa. Kwa na anaijua hata Yanga pia, sababu kwa misimu iliyopita hapa Yanga nao wamefanya vizuri. Kwa hiyo anajua kucheza na timu kubwa. Kwa kikubwa hata watani wenyewe inabidi wajipange kwa hivyo.
Sawa, na ukitazama hili kundi, nani ambaye unamuona labda anaweza akawa ni tishio zaidi sasa kwa Young Africans?
Kwa Yanga Africa si MC Alger. MC Alger hata na hao Hilal.
Kwa nini MC Alger na Al Hilal na sio TP Mazembe?
Hata Mazembe nimeifuatilia fuatilia, nimeona kama ina nyota kibao imewaachia achia kidogo. Kwa sasa hivi sijaifuatilia kwa ukali, yani ndio hivyo. Ninavyoona kabla tishio ni hizo timu mbili naona.
Wana takriban kama nyota 7 hivi TP Mazembe wamewachia, alafu wamefungiwa pia kusajili. Wewe unaiona hiyo kwa hapo hawatoboi kabisa?
Siwezi kusema watoboi, ila kwa nilivyoona mimi Hilal na MC Alger ndio naona kama ndio timu zitakazomsumbua mtani.
The Bantu, the Bantu.